Habari watazamaji wangu. Leo tunaangazia kisa cha Amnoni, mwana wa Mfalme Daudi, ambaye alifanya dhambi ya kuzini na dada yake Tamari, kama inavyoelezwa katika 2 Samueli 13, 1 hadi 22. Hiki ni kisa cha maumivu, dhuluma na matokeo ya tamaa mbaya. Tunajifunza mafunzo muhimu ya jinsi ya kushughulikia hisia zetu na kuepuka maovu kama haya ambayo yalimfanya Amnoni kufanya kosa kubwa. Sikiliza kwa makini maelezo ya kisa hiki ili tupate hekima na mafundisho ya kiroho kutoka kwa neno la Mungu. Katika enzi za zamani, wakati wa utawala wa Mfalme Daudi, kulikuwa na familia kubwa yenye watoto wengi. Moja ya watoto hawa alikuwa Amnoni, mtoto mkubwa wa Mfalme Daudi, na alikuwa na dada yake mzuri na mwenye hekima aitwaye Tamar. Tamar alikuwa na urembo wa kipekee, na hakuwa tu mrembo bali pia alikuwa na akili na utu mzuri. Amnoni alihisi hisia kali za upendo kwa Tamar, lakini ilikuwa ni upendo wa kimwili. Hali hii ilimfanya kuwa na wasiwasi na mchanganyiko wa hisia. Alikuwa na tamaa kubwa na kila siku alijikuta akimfikiria Tamar kwa namna ambayo ilimfanya kuwa na huzuni, kwani alijua kwamba hisia hizi hazikuwa sahihi. Katika mji wa Yerusalemu, Amnoni alikutana na rafiki yake Jonadabu ambaye alikuwa na hekima ya kutosha na alijua kuhusu hali ya Amnoni. Jonadabu aliona huzuni ya Amnoni na alijua kwamba kuna jambo lililokuwa likimkosesha amani. "Kwa nini unakabiliwa na huzuni hii?" aliuliza. Amnoni alijibu kwa kusema, "Ninampenda Tamar, dada yangu, lakini siwezi kumkaribia." Jonadabu ambaye alikuwa na mbinu za ujanja alimwambia Amnoni, "Fanya hivi, jigize kuwa mgonjwa na umwambie baba yako akuletee Tamar ili akuangalie." Amnoni alikubali wazo hilo, akijua kwamba ilikuwa njia moja ya kumfikia Tamar. Siku chache baadaye, Amnoni alijifanya kuwa mgonjwa. Alipokaribishwa na baba yake, Mfalme Daudi, alimwomba aletwe Tamar nyumbani kwake. Mfalme, akihisi huruma kwa mtoto wake, alikubali na akamwamuru Tamar aletwe kumtumikia kaka yake. Tamar alifika nyumbani kwa Amnoni akiwa na nia ya kumtunza kaka yake. Alipofika, Amnoni alijaribu kujifanya kuwa na mahitaji ya kawaida, lakini ndani yake alijawa na tamaa. Alimwambia Tamar, "Nihudumie chakula na nipe maji." Tamar alikubali na akaanza kumwandalia chakula. Walipokuwa peke yao, Amnoni alijitupa kwenye tamaa zake na kumkamata Tamar. Alijaribu kumlazimisha, lakini Tamar alijitahidi kujitetea akisema, "Ndugu yangu, usifanye hivi. Ni dhambi kubwa mbele za Mungu na mbele za watu." Lakini sauti yake haikumsikika Amnoni, ambaye alitenda dhambi hiyo kwa nguvu. Baada ya tukio hilo, Amnoni alijutia kitendo chake. Hakuweza kufahamu jinsi ya kumwangalia Tamar tena. Alijiona kuwa amekosa kabisa. Hali ilibadilika. Tamasha la upendo liligeuka kuwa huzuni na maumivu. Tamar alijawa na aibu na huzuni. Aliondoka kwa machozi, akijiona kuwa hana thamani tena. Kuhusiana na matokeo ya tukio hilo, hakuweza kuvumilia na alijifunga katika maumivu yake. Wakati huo, Absalomu, kaka yake Tamar, aligundua kilichotokea. Alijawa na hasira kubwa na aliapa kulipiza kisasi kwa Amnoni. Alijua kuwa ilikuwa lazima kulipiza, kwani Amnoni alikuwa amemdhihaki dada yake. Baada ya muda, Absalomu alikusanya mpango wa kulipiza kisasi. Siku moja alikaribisha sherehe kubwa ya kuchinja ng'ombe na aliwaalika wote, ikiwa ni pamoja na Amnoni. Wakati wa sherehe hiyo, Absalomu aliamuru vijana wake wamuue Amnoni, na walifanya hivyo bila kusita. Absalomu alikosa huruma kwa kaka yake kwa sababu ya dhambi aliyoifanya kwa Tamar. Baada ya kifo cha Amnoni, habari zilienea katika familia ya Daudi na Mfalme Daudi alihuzunishwa sana. Alijua kwamba mambo haya yangeweza kuepukwa kama Amnoni angeshughulikia hisia zake kwa hekima na kwa maadili. Mafundisho ya hadithi. Athari za dhambi. Kisa hiki kinatufundisha kwamba dhambi ina matokeo mabaya si tu kwa mhusika, bali pia kwa wengine. Kitendo cha Amnoni kilileta huzuni na maumivu kwa Tamar na familia nzima.
Umuhimu wa heshima. Hadithi hii inasisitiza umuhimu wa kuheshimu hisia na hadhi za wengine. Upendo unapaswa kuwa wa kweli na wa heshima, sio tamaa ya kimwili. Madhara ya kutotafuta msaada. Amnoni alikosa kutafuta msaada wa kiroho au hekima katika kipindi chake cha shida, na badala yake alifuata ushauri wa rafiki ambaye hakuwa na nia njema. Hii inatufundisha umuhimu wa kuchagua marafiki na washauri kwa makini. Katika kumalizia, kisa hiki ni onyo kuhusu matendo yetu na jinsi yanavyoweza kuathiri wengine. Tunapaswa kujifunza kutoka kwa makosa ya wengine ili kuweza kuishi maisha yenye maadili na heshima. Hii ni hadithi ambayo inatuonyesha kwamba tunapaswa kuchagua kwa busara njia zetu na kutenda kwa hekima ili kuepuka maumivu na huzuni. Kama umevutiwa na mafunzo haya, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu vijavyo. Like video hii, toa maoni yako na share kwa wengine ili nao wapate kufaidika na mafunzo haya. Asante sana kwa sapoti yako.